Naam, uhali gani? Natumaini umeamka salama kabisa ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Basi leo ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 26 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2022, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Uhuru, Uhuru vijijini, no kumrazi, gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba msimamo wa JKT kuhusu ajira kwa wanaojitolea. Taarifa hiyo utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Gazeti la Mwananchi kwenye kurasa zake za mbele hapa kwenye habari kuu linaendelea kutujuza kwamba safari ya mwisho ya mzee wa Kilalacha, huyo ni hayati Agustino Lyatonga Mrema. Hapa katika utafiti wanasema twaweza kufichua tamu chungu tozo za miamala. Hiyo ni ripoti yake yaonyesha Watanzania wako tayari kulipa tozo, lakini wataja maeneo ya matumizi ya fedha hizo. Okay, na hapa nasema sensa 2022 milioni 22 wa fikiwa, Majaliwa awapa maarasi maelekezo. Okay, kuna kuchanjo kuzuia watoto kuhara hakuna nchini. Okay, ile ni gazeti lako la Mwananchi. Okay, naam. Mezani ni gazeti lako la Uhuru, Uhuru kweli daima vijijini, ndio gazeti ambalo nalo hapa mezani, na lenyewe katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba maelfu washiriki maziko ya Mrema, huku nako Kassim Majaliwa atoa maagizo mazito. Huyo ni Kassim Majaliwa atoa maagizo mazito. Ni yapi? Taifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili kwenye gazeti lako hili la Uhuru vijijini. Hapa nasema serikali yaja na ufugaji nyuki Manzuki, huku nako mikasa inayowakumbwa wavuvi baharini. Ni ipi? Ukizama ndani gazeti lako la Uhuru kwenye ukurasa wa 4 utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Okay, Majira ndo gazeti ambao nalo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Manzoki asema Simba chaguo langu. Katika ripoti ya Twaweza ni mwelekeo wa nchi unakuna wananchi wengi wasema iko kwenye mwelekeo sahihi, yaanika kuimarika uchumi, uhuru wa kisiasa, kujieleza na maneno mengine. Okay, hiyo ni mwelekeo wa nchi unakuna wananchi. Okay, huku nako Kassim Majaliwa amwakilisha Samia mkutano kule nchini Tunisia. Okay, inapendeza. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti ambalo nalo na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kutujuza kwamba bilioni 30 za EU kunufaisha wachimbaji wadogo wadogo wa madini. Huku nako serikali yasifiwa maboresho huduma ya uhuru wa kujieleza. Hapa nasema kwamba milioni 21 wahesabiwa siku mbili za sensa. Majaliwa atoa agizo kwa wakuu wa mikoa, polisi, serikali watoa msimamo wizi vishikwambi. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Mrema azikwa amwagiwa sifa. Taifa nao pia utaipata ukurasa wa 3. Huku nako kuna kijana amua babake amjeruhi mama kisha unyumba. Okay, kijana amua baba amjeruhi mama kisa unyumba. Okay, kisa unyumba. Huku nako NMB yatoa milioni 100 mfumo wa taifa diaspora. Naye Rais Samia apongezwa Royal Tour kuongeza ajira nchini Tanzania. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mezani na gazeti lako la Nipashe. Nipashe katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu nalo linaanza kwa kutupasha kwamba Mbowe asema Mrema alikuwa mwenye uthubutu kufanya uamuzi mgumu. Okay, huku nako awataka uwazi matumizi tozo. Hiyo ni taasisi yabainisha umuhimu wake wa maendeleo. Taarifa hiyo kiundani zaidi utapata katika ukurasa wa 2.
Kwenye yaliyomo yamo utapata hii taarifa kuhusu mwalimu afariki dunia akiamulia ugomvi wa jirani. Hukunako miili watu watatu waliokutwa katika viroba yazikwa kaburi moja. Taarifa inayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, naam, huku nako Mdee na wenzake kuhojiwa kotini hii leo. Hiyo ni sakata la kina Halima Mdee na wenzake kuhojiwa kotini hii leo. Okay, Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo linalo hapa mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba nchi inakwenda vizuri wananchi. Hiyo ni takwimu zilizokusanywa na Twaweza zinaonyesha asilimia kubwa ya wananchi wanavutiwa na hali ya kiuchumi. Hiyo ni kwa kasi kubwa wananchi wamevutiwa na mabadiliko ya kijamii inayofanya Rais Samia. Hivyo wasema nchi inakwenda katika mwelekeo sahihi na juhudi kubwa zitafanywa kuimarisha hali za watu. Okay, hiyo ni gazeti lako la Jamvi la Habari katika kurasa zake za mbele. Hapa katika ripoti ya Royal Tour ya jibu huku nako abiria uwanja wa ndege Songwe waongezeka. Okay, hiyo ni abiria katika viwanja vya ndege vya kule Songwe waongezeka. Hapa nasema kwamba mwekezaji ahidi kutumia makaa ya mawe kuzalisha mafuta na gesi nchini Tanzania. Hilo ni gazeti lako la Jamvi la Habari katika habari kuu kurasa zake za mbele. Mezani na katika gazeti lako la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, katika kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba hakimu Matatani adaiwa kumtwanga mwanamke kisa anadai shilingi 35,000, 350,000. Taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Hapa nasema kina Halima Mdee kuhojiwa hii leo, huku nako Nape Nnauye asisitiza haki kutendeka. Okay, hapa nasema kwamba maelfu wameshiriki zoezi la kumzika Mrema akiwemo Malecela Mbatia, Simba Chawene, Mbowe, Kimei waongoza hayo maziko. Hapa wananchi walia ugumu wa maisha. Katika utafiti wa baini hisia tofauti kuhusu tozo miamala ya simu. Kunako Tusta yatia mguu aliyefukuzwa TRC. Okay, naam. Mezani na kwa lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, na lenyewe katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu, habari inatujuza kwamba Zoran afichua ishu ya Boko, Simba yafuata mbinu za kafu kule Sudani. Kunako Taifa Stars mambo yameiva, bila kusahau katika tetesi za mastaa majuu, Liverpool yaingia ubaridi. Hiyo ni Liverpool yaingia ubaridi, huku nako Kevin Nashon anamtaka Redondo. Okay, pia kusahau Singida Big Star wanasema tunamfunga yeyote. Katika EPL leo ni Arsenal vs Fulham ambayo game itapigwa saa 1:30 usiku. Hapa katika habari picha tunao ni mzee wa kuwakela nane ni Beno Morrison pasua kichwa, Nabi hakuna kichwa, vigogo waingia msituni. Okay. Aha, hiyo ni gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Mezani na gazeti lako la Uhuru Vijijini katika kurasa zake za nyuma, hapa tukiliangalia katika upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Liverpool ya mkomalia De Jong, kuna kwa Kassim Majaliwa akoleza moto Serengeti Girls Warriors, huku nako Dar es Salaam Yanga African versus Azam, tambo ni kibao.
Okay, basi ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti niliyokuta siku ya leo, siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa tarehe ikiwa ni 26 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutazama vichwa vya habari hivi katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia, hususan tuelekea katika weekend hizi, ziwe za utulivu kidogo na kuweza kufuatilia vipindi vyetu vinavyokuja kufuatia hapa, ikiwemo Amka na BBC, DW na VOA. Taarifa zote unazipata hapa hapa Ngosha TV. Basi nikutakia usikivu mzuri na ufuatiliaji wa vipindi vyetu. Asanteni sana.